Naam.
Najua bado unahitaji msaada wangu. Hata mimi pia napenda kuendelea kusaidia. Lakini nimepata safari. Natakiwa niende Iringa. Na nimeshafikiria sana kuhusu wewe. Najua ni jinsi gani
Kama nilivyokueleza awali, pale nyumbani kwangu sasa hivi hakuna amani kabisa. Yaani mke wangu amegeuka mbogo, hataki kunielewa kabisa yani. Hasasa kuhusu yule dada ambaye tunaishi naye pale. Toka nilipofika naye pale kwa mara ya kwanza, ametokea kumchukia sana. Yaani hataki hata kumuona. Sijui hata nifanye nini.
Mambo ya wanawake bwana, kweli mdudu wa sikio. Kwani
Hakikisha unatumia udongo mfinyanzi kuisafisha mikono yako mara tatu.
Samir, ni muda wa kulala sasa, ukapumzike.
Mke wangu. Mke wangu, nimerudi. Priska, mke wangu. Mke wangu. Priska, mke wangu. Amka. Mumeo nimerudi, amka basi. Priska, hutaki? Siku hizi mke wangu unipendi. Priska, amka basi. Hutaki kuamka? Unitaki siku hizi eh? Si ndio? Nakusumbua?
Sawa, hamna shida. Mimi leo nakusumbua eh? Sawa, dalala zangu sebuleni basi, ili nisikusumbue kabisa. Sawa, nakusumbua leo. Sawa, hamna shida. Ngoja nikae zangu sebuleni na mtu namsumbua. We binti, we binti, sasa uamke. Alafu mimi hata sijui unaitwa nani, lakini kuanzia leo itabidi uitwe T. Mimi sijui jina lako, nitakuita T. Sawa, amka basi. Alafu wajua mke wangu mimi sasa hivi anipendi, anitaki kabisa kwa sababu yako. Anitaki eti, anitaki. Amka basi. T. Nakwambia mimi nakuita T tu. Amka, amka basi. Taki kuamka. Nami nalala hapa hapa. Mimi nalala hapa. Bwana kitu gani?
Shetani mbwa, kwa hiyo umeamua kunifanyia hivyo? Kwa nini unaenda kwa nini umeamua kunifanyia hivi?
Naomba nisikilize mke wangu. Naomba nisikilize tafadhali. Nisikilize mke wangu. Nisikilize.
Kwa nini umeamua kunifanyia?
Nisikilize mke wangu tafadhali, nisikilize. Please, naomba.
Mkeo. Umeamua kunitatiza tena ndani mwako. Umeamua kunionyesha kama mimi si kitu chochote kwako. Maana unanidanganya kuwa humjui, kwa mara zote ndo unafanya haya.
Mke wangu, naomba nisikilize basi. Tafadhali, naomba nisamehe. Sikudhamiria kufanya haya yote mke wangu. Sikupanga hata siku moja mimi kuja kukusaliti mke wangu. Tafadhali naomba nisamehe mke wangu.
Kaa kimya. Dizonga, kaa kimya. Unataka kuniumiza. Umeridhika sasa? Nakuuliza, umeridhika?
Mke wangu, jana nililewa sana. Ni pombe tu hii. Hii yote ni kwa sababu ya pombe. Naomba nisamehe. Tafadhali. Tafadhali mke wangu nisamehe. Ni pombe tu.
Naomba nisamehe sana. Nimekukosea sana, naomba nisamehe. Tafadhali naomba nisamehe. Haikuwa dhamira yangu. Nisamehe please.
Halo.
Kwa nini ulinidanganya? Kwa nini hukuniambia kweli juu ya ile dawa yako ulionipa? Kwa nini hukuniambia kama na mimi pia itanizuru?
Mbona nilikuambia kila kitu? Nilikueleza kuwa ukimaliza kutumia hakikisha unasafisha mikono yako kwa udongo wa mfinyanzi mara tatu. Na mara ya nne ndipo unanawa kwa maji na sabuni. Je, ulifanya hivyo?
Sikiza nikwambie. Nakuchukia. Yaani nakuchukia. Na kamwe nisije nikakuona katika anga zangu. Na ile hela niliyokuwekea naomba uirejeshe sasa hivi. Samir.
Naam.
Hivi ni nini hitaji lako kubwa kwenye maisha kwa sasa? Yaani kwa mfano nikisema labda nataka nikufanyie kitu, ungependa nikufanyie kitu gani?
Kwa nini umeuliza hivyo madam?
Unajua toka tumeanza kuishi wote hapa nyumbani, nimegundua kwamba ni kijana mtiifu, unaisikiliza na kujali pia. Hivyo nikaona nikuulize.
Kwa sasa mahitaji yangu ni makubwa sana madam. Ila nisingependa nikubebeshe mzigo wowote, kwa sababu hii ya kunistiri tu kwako inatosha, ni msaada mkubwa sana kwangu.
Samir, nimekupa nafasi ya upendeleo. Hebu itumie, haiwezi kujirudia tena unajua. Kwa hiyo hebu kuwa free, usiogope, niambie unataka nikufanyie nini?
Hitaji langu kubwa kwa sasa ni kukutana na mke wangu Dorini. Hilo ndio hitaji kubwa kwa sasa.
Okay, sawa. Jingine?
Jingine ni kuweza kurudisha nuru ya mboni zangu, niweze kuona tena kama zamani. Natamani sana mno.
Okay, sasa nisikilize. Kuna kazi nataka uifanye. Na ukinihakikishia kwamba kazi utaifanya kwa 100% inavyotakiwa, nitapambana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba unapona na unaweza kuona tena. Na kuhakikishia juu ya hilo. Je, uko tayari?
Madam, sasa kwa hali nilionayo, unahisi ni kazi gani naweza nikaifanya ikakamilika kwa 100%?
Samir, mpaka nimefuata kukueleza wewe, najua kwamba unaweza. Je, upo tayari?
Okay. Kazi gani hiyo madam?
Kuna mtu nataka afe.
Afe?
Tulia Samir. Hakuna mtu yoyote atakaye kuhisi kwa lolote kutokana na hali yako uliokuwa nayo kwa sasa.
Nimekueleza hili, kaa ufikirie. Nitakaporejea kwa mara ya pili, nataka majibu yenye uzito. Na usisahau, uhai wako uko mikononi mwangu kwa sasa. Usisahau hilo.
Ah, boss. Nyumba husika ni ile pale mbele yetu.
Hakika mwisho wao umekwisha wasiri. Tutaingia tukitokea katika kona zote za dunia. Patrick.
Boss.
Tutahakikisha hakuna hata inzi atakayeweza kutoka au kuingia ndani ya nyumba hiyo pindi tutakapowasili. Oh, ni muda wa kuhodhi kinachotustahili. Ni wakati sasa tukajiandae.
Sawa boss. Unachokisema ndicho tutakachokifanya.
So let's back.
All right.